Hey, yo, what's up? This is Rick Media as usual, na tupo kwenye uzinduzi rasmi wa EP ya The Foursome kutoka kwake mwanadada mrembo kabisa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava anayefahamika kama Lulu Diva. Tupo na mkubwa hapa, huyu namuita mheshimiwa kabisa bana Steve Nyerere. Habari?
Sasa mambo poa kabisa.
Eh bana, fresh, heshima yako mkubwa. Eh bana, kwanza unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu waliohudhuria? Pia najua ni kwa heshima ya kipekee pia umeweza kuja hapa.
Mimi nashukuru kwamba katika age yangu nilofikia tunao vijana wenzangu au kaka zangu au ndugu zangu wananiheshimu heshimu, na ndio maana nimefika hapa kwenye malengo haya.
Umeishi nao wote kina Lulu, umeishi na mastaa wengi pia, na Lulu pia anashiriki katika filamu na vitu kama hivyo. Najua unamfahamu vizuri Lulu. Kama Lulu unamzungumziaje?
Nasema kwamba tuna wasichana wachache sana wanaofanya mziki. Sasa hivi tunao top 10, lakini mimi kwangu kuna wanawake top 5 wanafanya mziki. Hakika hili ni jambo zuri kabisa. Mimi kwangu Diva, yani amebeba lile jina la udiva limepick na ni zuri zaidi.
Umezungumzia top 5 hapo.
Mimi ninapozungumzia top 5 ya hawa wanawake sasa hivi wanafanya vizuri sana kuliko vile ambavyo unategemea. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba Diva anaweza kufanya kitu kizuri, tumpe support wa Tanzania na kitu kizuri kwamba ana pamoja na yote anajiheshimu. Kwa sababu sasa kujiheshimu kwake, unajua kila kazi cha kwanza nidhamu. Chochote unachofanya bila nidhamu huwezi kufika. Kwa hiyo nidhamu anayoijenga ndio mashabiki wanazidi kujitokeza kwake.
Sasa tunaona Steve bana, siku mbili tatu hizi uliingia katika mtafaruku sana na ndugu yako bana wa Iringa bwana Msigwa. Ameingia ndani, ametoka. Vipi hapa katikati? Maneno, neno lako moja labda tulisikie sasa kama msemaji.
Niseme tu kwamba ameingia ndani ametoka, Mwenyezi Mungu mkubwa, nimefurahi. Lakini kikubwa tu kwamba ajiandae kuachia kiti. Kile kiti ni cha kwangu, wana Iringa wananihitaji Steve Nyerere. Shughuli yake ishakwisha. Shughuli yake ishakwisha. Ukiona umeenda kwenye msiba, padri amesema nendeni mkazike salama, basi ujue tena huyu mtu hamna cha kufufuka wala nini zaidi ya kwenda nini kuzika. Mimi nataka kuambia wananchi wa Iringa wananijua, wananifahamu vizuri na wanajua jembe lao. Twendeni tukamzike Msigwa. Umeshani azaliwe kijana mpya kwa maendeleo ya Iringa mjini, Steve Nyerere.
Sasa Steve, nataka kufahamu hapo. Hii dhana yako wewe na imani yako ya kugombea uheshimiwa kwa mwaka huu hapo ambao unakuja wa uchaguzi, unadhani ilichochewa sana baada ya yeye kukutaja kama mtu wa ovyo ovyo kwa namna moja ama nyingine, au ilikuwa ni ndoto yako?
Unapompiga chura nyuma umefanyaje?
Unamuongezea mwendo.
Asante kwa kuniongezea mwendo.